Mr. High Definition.
Kuna msemo si ushaikutana nao, mtu anakuambia kwamba unatetemeka kama umeua mjusi.
Yeah, definitely.
Eh? Ushakutana na msemo bwana mzee?
Yeah.
Mjusi ana uhusiano gani na kutetemeka?
Sijawahi kutana naye.
Hii anakwambia anatetemeka kama ameua mjusi. Sema mjusi ukimkata kale kamkia, kuna namna kanakuwa kanatingishika. Yaani huenda labda ile watu wakaichukulia ule mkia unacheza cheza kushoto kulia, kushoto kulia.
Yeah, hata ukikatwa unaendelea kusense. Yes. Yeah.
Labda sasa ndio watu kwamba ukiua mjusi
Huenda wamechukua nadharia hiyo.
Unatetemeka.
unatetemeka, inaweza ikaa. Bwana, na swali moja nataka kuwauliza madam pamoja na mkurugenzi hapo. Umekuja kwangu mimi ni
Lini nimekuja?
Na mimi nilikuwa nataka niulize hivyo lini.
daktari. Ni swali, ndio maana nimekuuliza, nimekwambia ni swali.
Ah, sawa.
Sawa.
Swali. Mimi ni daktari, natibu magonjwa ya akili. Cheo kidogo.
Msikilizaji, yani Bwana Diwani sio daktari
Mfano.
Mfano, una shida sana bwana mzee.
Mfano. Naweka mambo vizuri. Sio kapotosha.
Mmekuja kwangu kutembelea kuona jinsi gani ninavyotoa huduma kwa wale wagonjwa wa akili. Sawa eh?
Mhm.
Sasa nikawapa, mkaniuliza kwamba mimi nawatambuaje hao wagonjwa wa akili.
Mhm.
Nawapa sasa mfano alafu mtanipa majibu. Kwa mfano nimejaza maji kwenye tenki ama kwenye sinki lile la kuogea, bafuni pale.
Mhm. Yes.
Nikaweka kijiko, nikaweka kikombe, nikaweka na ndoo. Kisha nikamwagiza mmoja wapo kati ya mgonjwa. Utajuaje ni timamu katika vile vitendea kazi ambavyo nimempa akatoe yale maji kati ya kijiko, kikombe na ndoo?
Na umeweka maji wapi?
Nimeweka kwenye sinki. Unajua kuna ile masinki kama ya kuogea yale?
Afu madam usimjibu. Anataka tuone kama na sisi kama punguani.
Sasa hapo unakuwa vipi? Yaani hapo unakuwa vipi punguani? Mbona swali jepesi?
Sawa. Umesema kikombe.
Nimesema hivi.
Ah, mimi nimekupa majibu kikombe.
Ana yani kuona kama kuna mgonjwa akili akitumia kikombe
Je, uone.
au swali niliweke vizuri muweze kunielewa.
Sink la maji.
Huyu anaweza akakuchanganya ukajikuta unatoa majibu ambayo yatakufanya anavyotaka yeye.
Sinki la maji by the way
Tuseme hivi, ile sinki la kuogea. Unasikiza vizuri?
Ile inaitwa sinki, inaitwa jacuzzi.
Jacuzzi, sawa, asante.
Yeah.
Jacuzzi ile nikaliweka maji.
Mm.
Sawa eh?
Yes.
Napima kuangalia mgonjwa gani ambaye naweza nikamruhusu na nyie mnataka kushuhudia.
Aha. Okay.
Nataka ile maji yule mgonjwa akayatoe pale. Nikamwekea kikombe, nikamwekea kijiko na ndoo. Mgonjwa gani ambaye utaona amepona atatumia kitu gani kuyatoa yale maji?
Hakuna hata mmoja atakuwa amepona.
Kwa nini?
Unatakiwa ufungulie maji yatoke kwa sababu ina njia zake za kutokea.
Bwana mzee?
Nataka majibu tofauti tena.
Jibu lako.
Atatumia hilo sinki, hiyo jacuzzi lina maji?
Ndio.
Maji yapo?
Ndio.
Kupatwa kwa jua.
Ah, wachana na mimi.
Atatumia nini? Kwa haraka mbona unaona anaweza akayatoa yale maji?
Madam, huu mtego unajua. Wewe madam unaniponza unajua.
Ah, jibu tu.
Unajibu kama alivyojibu, kama unaona akitoa na kijiko atamaliza kwa haraka, ndio jibu lako.
Wewe sema sasa kijiko. Yeah.
Hiyo ndo ina maji au haina?
Haina, ndoo tupu.
Na jacuzzi na kubwa gani? Na ukubwa tofauti ya.
Jacuzzi ni jacuzzi.
Kubwa ni kubwa. Mbona madam kashaelewa?
Atatumia ndoo kama ni hivyo.
Bwana, katika room zangu za wagonjwa inabidi aingie kwenye room namba 39.
Kwa nini? Shida yake?
Jacuzzi la nini?
Mm?
La nini umesema?
Maji.
Yani ili uweze kuyatoa yale maji ambayo
System. Ina system yake. Ni mnaita koki ya kufungulia maji yatoke.
kapona, unahitaji kulazwa.
Wewe mzee, na ndoo unapeleka wapi hayo maji ndugu yangu?
Mastori ya asubuhi ya Regina, John na Mr. High Definition.
Bwana mzee unahitaji kitanda.
Sema sio mbaya. Elimu ya kuhusiana na VVU, chana na zinaa.
Moto.
Hizo familia nyingi zilikuwa zamani. Sasa hivi ndio maana nikakwambia wanaogopa sana mimba kuliko VVU, kwa sababu mzazi anamwambia mtoto, ukitembea na ule mwanaume hana hela, cha kwanza. Cha pili, akikupa mimba atakupa nini? Ukizalia nyumbani utatupa nini? Sijui unanielewa? Lakini aseme ukija na ukimwi hapa itakuwaje? Yaani ni ugonjwa ambao umesahaulika, as in haukuwahi kuwepo.
Yeah.
Lakini we all know kwamba huu ugonjwa ukuwepo na upo.
Na
Yes.
Mpaka umekuja mpya, ina maana ulikuwepo na upo.
yes. Sasa kwa taarifa ambayo inaweza.